Haleluya. Sema wakamatwe. Sema wakamatwe. Sema waburuzwe. Sema watupwe nje. Kwa jina la Yesu.
Jina lake ni nani? Anaitwa Julie. Haya, hebu mwacheni naye. Nataka tu niongee naye. Anipe siri za huko aliko. Mimi siongei na mtu aliyelala. Mfungueni, nataka usimame. Na kuamuru kwa jina la Yesu, simama. Mfungue miguu yake. Kweli kamba zilishika. Sikia, soma katika mkono wangu. Nimepewa kibali na Yesu Kristo, kimeandikwa kwa damu ya Yesu na kimegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Haya, simama sasa, nataka uniambie wewe ni nani? Wewe ni nani?
Who are you? Wewe ni nani?
Unajua lazima tufahamu mapepo na nguvu zake na manifestation. Hallelujah. Hallelujah. Yako ya tofauti. Hebu ninaomba namtafuta mtu amsaidie yeye ana. Ninaomba mtu amsaidie yeye ana. Ninataka akae mahala atatulia. Msaidie.
Huyu dada ni mwana maombi, ni kibiti lakini kinaomba. Hataki mabinti waombe. Mabinti wakiomba mambo yataenda vizuri sana.
Wewe ni nani?
Ni mwana maombi yenu dada, ndio maana tunamtesa.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Who are you? Usipotamka moto, huu ni moto, ni moto ambao haubishani na majini na mapepo na wachawi na subiani. Ni moto ulao. Ninakung'oa kwa jina la Yesu aliyenipa mamlaka.
Mmesema naitwa Julie, eh? Kumbe hata wana maombi mapepo anawaombea kina nani?
Anaharibu kazi zetu, anajiombea yeye mwenyewe, anaombea ndugu zake, anaombea mara majirani.
Ndugu zake. Anataka waweje, wabarikiwe.
Na jamani hatutaki aombe.
Kweli maombi yake yana nguvu.
Na wana maombi wajiangalie.
Wajiangalie.
Tunajipanga kuharibu kazi za wana maombi zote.
Mmejipanga.
Wana maombi akiomba mambo yote yanaenda sawa.
Kwa hiyo
Dada ni mwana maombi mzuri sana, ni muombaji mzuri sana. Na sisi ndio maana tunaharibu kazi zake. Akiwa anaomba.
naomba microphone.
Ni mwana maombi mzuri sana, anaombea watu wengi.
Nahitaji sauti yake.
Ni kibiti lakini anaombaomba.
Moja ile.
Tangu lini binti ya vijana na mabinti tunawatafuta sana.
Haleluya.
Vijana na mabinti wamezidi, yani ni wazinzi, ni walevi. Na hili dada ninaombaomba sana, ndio maana tunajaribia mipango yake isifanikiwe. Bibi huko ndio hivyo.
Sema moja.
Yangekuwa haombi tungekuwa tumesha shida kabisa. Anakaa naomba, yani yule binti anaomba sana, hata kule kwao alikuwa anaomba.
Sema mbili. Umebakizwa na sekunde chache tu.
Sema tatu. Fire.
Waambie mabinti wa
Fire. Fire. Fire.
Amen.
Fire. Moto. Fire. Moto. Toka achilia roho ya Juri, nafsi ya Juri, karama ya Juri, kipawa cha Juri, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu, moto. Ungua kifuani, ungua kwenye sura, ungua kwenye utosi, ungua kwenye nyayo, mauti ungua, shobiani ungua, jini ungua, makacha ungua, wachawi ungua, tunguri ungua, hirizi ungua, joka ungua, na kukata kichwa, na Anaachiliwe, aachiliwe nyota yake, aachiliwe karama yake, aachiliwe kazi yake, aachiliwe huduma yake kwa jina la Yesu. Waliokufunga wanafungwa wao, majini yaliyokuiba yanaondolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, yaliyokuficha yanafichuliwa, karama iliyofunikwa inafunuliwa kwa jina la Yesu. Kinywa kilichozuiliwa kisiombe kinaomba sasa kwa moto na kuita, kwa moto na kuita, kwa moto na kuita, kwa moto na kuita. Na achilia utukufu wa sura ya Yesu, utukufu wa sura ya Yesu. Toka na usirudi tena, toka na usirudi tena, toka na ungue, ungue kwa moto damu ya Yesu, ungue kwa moto damu ya Yesu.
Shika mkono wake na
Nataka ni Mungu aungue katika paji la uso wake. Moto, moto, fire, fire, moto, moto, fire, fire. Ule utukufu wa sura ya Yehova alionipa unaungusha kutoka utosini, kutoka utosini hata kwenye unyayo, mwili wote moto, mwili wote moto, nuru ing'ayo gizani inang'ara, inang'ara chini ya bahari, inang'ara chini ya ardhi, inang'ara chini ya bahari, kwenye vyumba vya mauti, kwenye mashimo ya kichawi, ile nuru inapenya kwa jina la Yesu. Juri, njoo, karama yako ifunguliwe, njoo, maombi yako kwa jina la Yesu, kinywa chako kinene, sauti yako isikike, unatolewa kwenye vifungo na magereza. Ile mikataba walioandika kuzimu inafutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakutoa katika laana. Mizimu ya ukoo haitafanya kazi, mababu wanapigwa, mabibi wanapigwa kwa jina la Yesu. Kila tamko walilotamka kuzimu linafutwa, utasimama na kuwa mtumishi wa Bwana. Njoo, njoo.
Sawa, naomba tusimame.